Magereza yamekuwa miongoni mwa taasisi zinazopuuzwa zaidi na jamii, hasa wakati wa sikukuu ambapo familia nyingi hukusanyika kusherekea. Katika muktadha huo, kanisa la Jesus Winner Ministry leo lilitoa msaada wa chakula kwa wafungwa katika gereza la Industrial Area jijini Nairobi katika sehemu ya mpango wake wa utoaji misaada wakati wa msimu wa Krismasi. Zoezi hilo liliongozwa na mchungaji Reverend Mathenge ambaye alisema kanisa lilihisi ni muhimu kuwakumbuka walioko magerezani na kuwarejeshea matumaini katika kipindi hiki cha sikukuu. Alisisitiza kuwa ujumbe wa Krismasi umejikita katika upendo, msamaha na huruma kwa wote.
Jina langu ni Reverend Mathenge kutoka kanisa la Jesus Winner Ministry. Tumekuja hapa Industrial Area Remand Prison kwa niaba ya Bishop Edward Mwai na fraternity yote ya kanisa, na tumeweza kupokelewa hapa siku ya leo vizuri sana na the Deputy Officer in Charge Bwana Ogutu. Tunashukuru sana kwa niaba ya Askofu Edward Mwai kwa kutukaribisha hapa siku ya leo. Kwa niaba ya the officer in charge tunashukuru kwa upendo ambao umetuonyesha, pia kutufungulia milango na kutuonyesha heshima. Askofu ako na upendo mwingi sana kwa watu wote, hata kwa wale walio mahali hapa wafungwa mahali hapa gerezani, na ndiposa akaweza kututuma kupitia mwaliko wenu ili tuweze kuwaletea bidhaa hivi vya vyakula, ili hata hawa wapendwa wakati huu na msimu huu wa Krismasi wajue ya kwamba kuna watu wanawapenda, kuna watu wanawaunga mkono na kuna watu ambao wanawaombea. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba tunawatakia kila Krismasi njema maofisa wote walio hapa kwa kazi njema ambayo mnafanya. Mungu azidi kuwapatia nguvu na Mungu awatende wema pamoja na mafamilia yenu. Tunashukuru sana. Mungu awabariki na Mungu awatende mambo mazuri. Asanteni sana.
Wakipokea msaada huo, maafisa wa gereza wakizungumza kwa niaba ya uongozi wa gereza walishukuru uongozi na usimamizi wa kanisa hilo kwa msaada huo.
Na ni vizuri tendo hili mmefanya kwa wenzetu linaweza wagusa na warekebishe, waone kweli kuna watu ambao wanawapenda, nao waanze kufikiria kwamba kuna nafasi huko nje ya kufanya mazuri na kurekebisha wengine, kuwahudumia. Sisi kama jela tunashukuru. Tunashukuru kwa kitendo hiki na tunasema shukurani zetu kwenu. Ile timu imetumwa kufika hapa na imefika kwa upendo na kwa ukamilifu, kwamba wale ambao wote wameshughulika wabarikiwe maradufu. Mkiendelea kufanya kazi kama hii, itaenda a long way kubadilisha wengine.
Nashukuru Mungu kwanza kwa sababu ya hii nafasi ambayo tumepata ya kuletewa hii msaada. Nashukuru wachungaji kuanzia mchungaji Bishop Mwai na wachungaji wenye wametumwa kuwakilisha na wazee wa kanisa na wote wamekuja. Tunashukuru kwa sababu ya hii msaada, si jambo la kawaida. Ndio tunasema ni asanti, na huyo mwito uko naye waendelee hivyo hivyo, tutashukuru sana.
Na sisi kama ofisi ya welfare tunashukuru sana, sababu welfare inategemea msaada, ndiposa wale wenzetu wako hapa ndani waweze kupata kitu cha kusherekea kama Krismasi. Tunawakaribisha tena, isiwe siku ya mwisho na ya kwanza, lakini tukiwa tukishirikiana kwa mambo yote. Hata tunawaalika mkuwe na service mzuri, mkuje mkuwe na service mzuri, ndiposa mkaweze kujionea yale ambayo mnasikia kule nje, lakini wakati mnakuja mnapata first hand information ya kuwa kweli kuna hitaji ambalo sio chakula tu, mnaweza pata hitaji lingine ambalo mnaweza kusuluhisha.
Nikiripotia runinga ya Mwangaza, kaunti ya Nairobi, Kelvin Kariba.